Yule Mungu wako unayemwamini awe na kibali na wewe. Yalikuwa na maana hiyo matambiko, na ilibidi ifanyike hivyo mara kwa mara. Lakini hata kwenye dini ya Waisraeli ya Mungu kabisa wa kweli, walizoea kufanya hivyo kwa sababu duniani wameiga mambo ya kimungu. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hayo, waliokuwa wanayafanya ndio matambiko, ndio kafara iliyosababisha aliyetenda dhambi badala ya kupata ghadhabu ya Mungu na hukumu yake anaachiliwa. Ilikuwa pia ni dhabihu inayosababisha mtu apate kibali kwa kuwa kaitoa. Lakini zote hizo tunaambiwa zilifanyika zikiwa ni kivuli cha atakachokuja kufanya Bwana Yesu kwa ajili yetu baadaye. Sasa Yesu hafi msalabani mara kwa mara. Alikufa msalabani mara moja tu. Lakini Mungu ametuwekea tukio, tendo la kiimani, ordinance, ambayo lengo lake halitakuwa kumleta tena Yesu msalabani. Hapana, itakuwa ni sawa na kumsulubisha mara nyingine tena ambavyo maandiko yamekataza, bali inafanya lile tukio la Yesu kufa msalabani liwe fresh tena kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Liwe fresh, yaani iwe kama limetendeka leo, na yale mambo yaliyosababishwa kwa sababu ya Yesu kufa msalabani ya huishwe. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo meza ya Bwana inatukumbusha uzuri na wema wake na matendo yake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Meza ya Bwana inatukumbusha kwamba alikufa kwa ajili yetu. Tunapokumbuka alikufa kwa ajili yetu, maana yake tunahuisha zile faida zilizoainishwa na maandiko zimewekwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo inakuwa ni tendo linalotufanya sisi tukumbuke. Ni tendo linalotufanya yale yaliyofanywa na Bwana Yesu yawe kama vile ndio yanatendeka leo. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo kama litafanyika kwa imani, kama ambavyo Biblia inafundisha, tunatarajia kabisa wagonjwa kupona. Tunatarajia kabisa wenye mapepo kufunguliwa. Tunatarajia vitu ambavyo vimeng'ang'ania maisha ya mtu anapoombewa vimwachie, kwa sababu mambo yahusuyo ya agano, na hilo agano ni agano jipya katika Yesu Kristo, yamefanywa kuhuishwa, yamefanywa upya kwa ajili ya maisha yetu. Unaweza ukasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika historia meza ya Bwana haikufanyika kanisani tu. Wako watu tunaosoma historia zao, mmojawapo ni Mtume Smith Wigglesworth wa Uingereza, ambaye yeye alikuwa anakula meza ya Bwana kila siku nyumbani kwake. Alikula meza ya Bwana kila siku nyumbani kwake, na alikiita chakula cha miujiza kilichosababisha asiwe mgonjwa miaka yote. Ingawaje mwisho kabisa alikuja kuwa na shida kwenye figo, lakini hii miaka mingi akiweko mpaka amefikisha miaka 84 alikuwa haumwi. Yeye dozi yake ilikuwa Kuwa ni meza ya Bwana. Na wako na wengine wengi, siwezi kutaja majina nisije nikawa nakosea, lakini wengi tu ambao waliendeleza utaratibu huu kwa kuwa waliamini hivi, kama inanikumbusha Yesu mwenyewe na inakumbusha aliyonitendea, basi ni tendo la kuamsha imani yangu katika yale niliyotendewa. Na kama ni tendo la kuamsha imani yangu, basi naweza nikalifanya. Kwa hiyo kama nilivyowaambia siku nyingine kwamba ni kwa sababu tu za mambo ya administration, kwa sababu ili tuandae, halafu tukugawie, tufanye, kuna mambo mengi yanafanyika hapo, tofauti na wenzetu wengine ambao vitu vinakuwa ready made. Kikombe pamoja na mkate vimeunganishwa pamoja, unafyatua tu karatasi unatumia. Kwa hiyo kunakuwa hakuna anayesumbuka kuandaa. Ingewezekana kufanya kila siku ya ibada. Tunafanya hivi mara moja moja kwa sababu tu ya administration. Lakini tunapofanya, ninaona kama vile wengine tunafanya tu kwa mazoea, tunafanya tu kama kwa dini. Ningetamani uanze kujiingiza ndani ya jambo lenyewe kwa uzito, kwa sababu lina maana, lina matokeo katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu amesema kwamba kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Kwa hiyo unavyokunywa kile kikombe, usiseme hii ni juisi, usiseme hiki ni kinywaji cha kawaida. Unavyokunywa ndani ya roho yako kwa imani, amini kwamba unakunywa damu ya Yesu. Unafanyaje? Unakunywa damu ya Yesu. Na kama unakunywa damu ya Yesu, maana yake unajiongezea nguvu isiyokuwa yako, ni nguvu ya Yesu. Na tulivyosoma sura ya 10 mstari wa 16 wa Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 16, tulisema kwamba kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Ina maana unavyoshiriki meza ya Bwana, unakula mkate, umejiweka kwenye kuwa ushirika. It is a communion to the body. Umekuwa sehemu, yani hilo ni tendo la kukufanya uwe sehemu ya huo mwili. Hilo tendo linakufanya hiyo damu iwe kweli inafanya kazi kwenye maisha yako, kama vile Haruni alivyonyunyizwa damu na mavazi yake yakanyunyizwa damu na watoto wake wakanyunyizwa damu, ili washiriki nguvu ya ile damu iliyokuweko madhabahuni. Bwana Yesu sana. Huna sababu ya kusumbuka na vitu useme damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wewe unashiriki tu meza ya Bwana. Unaenda nyumbani ukiwa unajua ningalikuwa kuhani kama Haruni, nimeshanyunyizwa damu na mavazi yangu yana damu na maisha yangu yana mafuta, kwa sababu walivyonyunyizwa damu walinyunyizwa na mafuta. Ilitangulia damu halafu yakaja mafuta. Kwa tunavyoshiriki meza ya Bwana, acha kushiriki kimwili, acha kushiriki kidini, shiriki kiroho, ukijua kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine, meza ya Bwana ni chombo katika ulimwengu wa roho kinacholeta umoja. Umoja. Kwa sababu anasema sisi tulio wengi tunaula mkate mmoja. Hili ni kwa lengo la kuleta ushirika wa pamoja. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hebu tusome Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42, Biblia inasema, tutaanza mstari wa 41. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa. Ukishaokoka usichelewe sana kubatizwa, ubatizwe. Unaona? Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Hivi ulivyokuja ndio unapata fundisho. Hilo fundisho liliitwa fundisho la mitume. Na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali. Hilo tendo la kushiriki meza ya Bwana linawafanya walio wengi wawe mmoja, kwa maana mwili wa Yesu ni mmoja. Ministries zinaweza zikawa 10,000, makanisa yanaweza yakawa 100, lakini mwili wa Yesu ni mmoja tu. Roho wa Yesu Kristo ni mmoja tu. Tunavyoshiriki meza kutokana na mkate mmoja, lakini ukawa umegawanywa kuwa vipande vipande, ni kwa lengo la kutukumbusha sisi tulio wengi ni mmoja. Hebu sema, sisi tulio wengi ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amevunjwa ili tujengwe. Ile hekalu limevunjika ili lijengwe. Kwa hiyo yeye ambaye ni mwili yuko mmoja, na sisi ni sehemu ya huo mwili. Ni muhimu sana kuelewa hivyo. Sasa maandiko yanafundisha jambo lingine, kwamba tunavyoshiriki meza hii tuipambanue ile damu na tupambanue ule mwili. Kwa maana hiyo maandiko yanakataza kushiriki ule mkate kana kwamba ni kitu cha kawaida. Ushiriki ukiwa umepambanua kwamba ninakula mwili wa Yesu. Upambanue ushiriki ukiwa unatambua kwamba natumia damu ya Yesu. Umesikia maneno ya Yesu, twaeni mnywe, hii ndiyo damu yangu. Twaeni mnywe, hii ni damu yangu. Ndivyo wanavyoambiwa. Kwa hiyo na wewe unapaswa kuelewa unavyoshiriki, unashiriki damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaelewa hili, nadhani hata wakati wa kuombea watu wenye mapepo hutakuwa unawaambia kunywa damu ya Yesu, kwa sababu anayetakiwa kunywa damu ya Yesu ni wewe, sio pepo. Acha kwenye huduma ukawa na fikra za majini. Watu wa majini ndio huwa wanaweza kuku akachinjwa, damu ikiwa inatoka hivyo akawekewa akanywa, kumbe hanywi yeye, linakunywa jini. Sasa usiwe wakati wa kuombea watu wenye mapepo unawaambia kunywa damu ya Yesu. Hapana, hiyo ni fikra ya kishirikina.
Wewe ndiye unayekunywa damu ya Yesu, wewe, kwa maana una ushirika naye. Kwa sababu unavyokula dagaa ukanywa maji, vile vinageuzwa kuwa sehemu ya mwili wako, vinageuzwa kuwa sehemu ya mwili. Kwa hiyo vile ulivyovila vinaufanya mwili wako urejeshwe, vile vilivyopotea virudi. Kwa mfano, ukifanya kazi sana, mwili unaanza kuuma. Ukifanya mazoezi, mwili unaanza kuuma, kwa sababu hapo kuna protini zimeharibika. Sasa unavyokula chakula ukanywa na maji, unarejesha hicho kilichokuwa kimeharibika, kinajirudisha. Ndio maana anayekula chakula vizuri hazeeki haraka, kwa sababu anarejesha vilivyokuwa vimeharibika. Sasa na katika namna ya rohoni, tunavyokula mwili wa Yesu na tunavyokunywa damu ya Yesu ni kwa lengo la kitu cha rohoni mwetu, sio cha mwilini. Ukila ugali ni kwa ajili ya mwili wako, lakini unavyokula meza ya Bwana sio kwa ajili ya mwili wako kabisa. Na ndio maana wengine hawakuwa wanaelewa tulikuwa tunashiriki meza ya Bwana hata wakati wa mfungo. Mtu anajiuliza, kama nimekula meza ya Bwana nimeshafungua. Sio, ile inahusika na roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu cha mwilini, ni kitu cha rohoni. Umenielewa mpendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu cha rohoni. Na naomba tuangalie Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6. Mstari wa 35, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Mstari wa 41. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila asiyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Mnaona, baba zenu waliila jangwani, maana wakafa. Lakini hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mstari wa 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa mwili wake ili tule?
Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili neno halimaanishi ukichukua tu hiyo meza ya Bwana basi ndio mambo yote anayoyasema hapa ndio yametokea. Lakini ina maana ukimwamini Yesu kama maandiko yanenavyo na ukatafakari habari zake na ukashiriki meza ya Bwana, meza ya Bwana inakamilisha. Lakini kula mwili wa Yesu na kunywa damu yake si tu kwa njia ya meza ya Bwana, lakini ni tendo la kiimani ambalo limewekwa na Mungu mwenyewe kwamba kupitia hapo tutakuwa tunashiriki. Sehemu nyingine kwenye hii sura amesema msikitendee chakula kazi. Kwa hiyo liangalieni jambo hili kwa jinsi ya rohoni, usikitendee chakula kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama utatoka kwenye kuliangalia jambo hili kimwili ukarudi kuliangalia kiroho, basi maisha yako utakuwa kuna kitu unapokea wakati unaposhiriki meza ya Bwana. Lakini meza ya Bwana mahali pengine Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka. Hebu tuangalie kitabu cha Luka na nitaishia hapo tupate dakika chache za maombi. Luka sura 22. Luka, samahani, ni sura 22, ni sura 24. Luka sura ya 24. Tusome mstari wa 29. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao. Kwa hiyo meza ya Bwana hapa pia ilifanyika. Wale walianza mila ambayo ilikuwa inashirikishwa meza ya Bwana kabla ya kula chakula, au inashirikishwa meza ya Bwana baada ya kula chakula cha jioni. Ikaanza kuwa ni mila. Sasa wakati yeye amechukua mkate, ameumega, anawagawia, akili zao zikafumbuka. Kwa hiyo meza ya Bwana ina nguvu ya kuleta ufunuo katika maisha yetu ya kiroho. Inaipa akili yako uwezo wa kuelewa mambo ambayo vinginevyo usingeelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata mafunuo makubwa kwa kushiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nilivyosema, ni tendo linalotumiwa na Mungu kuhuisha imani zetu na kuziongeza nguvu, kuziongeza kipimo. It's a faith extender, ina extend, inapanua, inaongeza imani yetu kwenye mambo ya uponyaji, mambo ya ukombozi, mambo ya kushinda nguvu za giza na vitu vinginevyo vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naelewana wana wa Mungu. Basi dakika chache hizi, baada ya kuwa tumetafakari neno hilo, dakika chache hizi twende mbele za Mungu kwa maombi. Tunaombea nini? Tunaombea kanisa letu likue. Tunawaombea watu wetu, ahadi za Mungu juu yao zitimilike. Tunawaombea viongozi wetu, Mungu awalinde. Lakini tunaomba Mungu atimilize kusudi la kuwepo kwa hili kanisa. Atimilize kusudi la kuwepo kwa hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukua kwa kanisa ni jambo la rohoni. Naweza kufanya mbinu mbalimbali isiwezekane. Ni jambo la rohoni. Kwa hiyo ni muhimu sana kumtafuta Mungu kuhusu hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu. Maombi ni ya muhimu. Kwa sababu kukua kwa kanisa ni jambo la rohoni. Na si tu namba. Kukua ni pamoja na kukua kwa hao watu katika kumjua yeye. Unajua watu wengi hawaelewi uchanga maana yake nini. Mtu mwingine anaweza akasema yule mchanga kwa sababu kaokoka labda ana miezi mitatu. Lakini hivi unajua kwamba mtu anaweza akawa ameokoka na miezi mitatu akawa sio mchanga ukilinganisha na wewe ambaye umeokoka muda mrefu, lakini huwezi kusimama katika imani. Ngoja nikiseme tu kidogo halafu tutaendelea na maombi. Ukiunganisha na kile nilichokuwa nazungumza Jumapili, kama unapopata changamoto, lawama ni kwa mchungaji, lawama ni kwa uongozi wa kanisa, bado wewe ni mchanga. Kama unapopata changamoto, itikio lako, your response ni kuhama ushirika kwenda ushirika mwingine, wewe bado mchanga. Si ni mfano wa wale wana wa Israeli wako jangwani, maji hakuna. Baadaye maji yamepatikana, wanaona ni machungu, wanaanza kumnung'unikia Musa. Ndio hivyo, hawamjui Mungu wao, wao wanaangalia watu. Kwa hiyo upo kanisani, imetokea hivi na hivi, uchumba umevunjika, unaanza kuangalia waliosababisha uvunjike. Hivi na hivi na hivi, kuna fitina, watu unaanza kuangalia watu waliofanya mambo haya. Hii maana yake bado hujakuwa. Waliokuwa huwa hawachukui hatua za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawachukui vitu vya namna hiyo. Kila mtu anayemjua Mungu wake huwa anapiga magoti. Anapokuwa na changamoto anapiga magoti. Matatizo yako hayataisha kwa kuhama ushirika mmoja unaenda ushirika mwingine. Kwa sababu kama kweli umeokoka, maana wengine wanakuwa hawajaokoka walijiunga tu, lakini kama kweli umeokoka, hicho kilichokutokea kitakurudia tena. Sasa na kwenye utahama tena, utaenda tena sehemu nyingine. Hicho kilichokutokea kitakurudia tena. Ni lazima ujifunze kumrudia Mungu. Unampigia magoti na kumlilia na kumhoji na kumuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana.